Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on Air. Leo nimekuletea story kuhusiana na nguli wa mziki wa hapa nchini Marekani anajulikana kwa jina la Mandi Classic. Kabla yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Utakometisha kinoma noma.
Life. We got a long ride ahead. Need to leave no.
Hii itakuwa ni story mbaya kwa msanii Mandi Classic pamoja na mashabiki wake wote wanaosikiliza mziki wake. Msanii Mandi Classic amepata pigo kubwa sana kuhusiana na views kupungua kwenye mtandao wake wa YouTube, na hiyo ni dakika chache baada ya kuposti katika peji yake ya Instagram Insta story maneno yafuatayo: 20K views means love. Na vile vile mambo ya kuishia hapo tu, mashabiki wakaenda comment kwenye YouTube ya Mandi Classic na kuandika maneno kidogo mabaya ambayo amemkejeli msanii Mandi Classic. Nitakwenda kusomea hapa haraka haraka kwa sababu ni maneno mengi kidogo. Kiukweli nitasoma taratibu ili mnielewe kwa umakini. Kuna huyu hapa ambaye anaitwa Ebembe Movie ya Yesu ameandika maneno yafuatayo: Haha. Anzeni kuimba Kibembe Kiswahili amuponye hata kidogo. Sijui hapa alimaanisha nini. Akaweka emoji za kucheka. Niambie mkwenye mmoja aliyewahi kupenya kupitia Kiswahili. Akaweka nukta. Kisha wewe Mkongomani, da, imbeni kibembe chetu tukipeleke anga za juu. Sikucheki wala sikukejeli, but I just suggesting in 3 days 640 wanaoimba Kibembe one day 2K. Akaweka hapa na ni kusapoti Kibembe tu. Akaweka akamalizia na emoji za kucheka hivi, mtu kama anatabasamu hivi. Tuendelee. Kuna huyu hapa anaitwa Bongo Movie yetu akasema, yani wewe na kudharau sana, wewe ndo msanii wa kwanza kufuta comment za mashabiki kisa nimekuambia ukweli jana kuhusu kununua views kwa ajili ya aibu. Comment zangu kumrazi, comment zangu ukazifuta, shida sana kweli. Nakwambia hadi ukome, wewe sio msanii mkubwa hata kidogo. Watu hawakuzingatii tena, umeshazaraulisha na kununua viewers, alafu unatamba na kusema msanii. Akacheka hehe. Wadogo wote wanaokuja wanakuzidi sana, alafu shika kauli zako za kujiita msanii, hauna hata aibu ya kununua views. Pole sana. Akamalizia na kucheka. Mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi kwa msanii Mandi Classic. Mashabiki wanadai kwamba ananunua views. Kwa sasa hivi hizo ndo shutuma ambazo zinamkabili msanii Mandi Classic, kwa sababu watu wanadai kwamba amenunua views, lakini sio tamko lake na sio maneno yangu mimi. Oh, kaka Jambazi jamani, umetupiga. Toa maoni yako hapa kuhusiana na hiki ambacho kinamtokea Mandi Classic. Unahisi ni cha ukweli au wanamkejeli tu, ni watu ambao wampendi, wanakuja kama kumchafulia tu jina lake hivi? Kiukweli Mandi Classic anapitia wakati mgumu sana. Ningeomba utoe comment hapo katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Kaka Jambazi. Naomba follow page yetu ya Instagram itwa Kaka Jambazi TV, na vile vile bila kumsahau Florent kama mwandishi na pamoja na Thomas Mjeda. Na mimi sasa ni Kaka Jambazi.